Maji bora nchini umeweza kutokea hapa. Kwanza unampa hongera gani kijana wako ambaye ameweza kufanya kitu kama hiki?
Kwanza tunampongeza sana Ramadhani Kabwili, mlinda mlango wetu, kwa namna alivyoweza kufikiria nje ya box, kujiongeza tunasema, kutumia resources ambazo anazipata kwenye klabu yake ya Yanga na kufanya uwekezaji ambao ameuwekeza. Ni uwekezaji mkubwa kwenye eneo hili, na naamini kwamba hiki alichokifanya kitatoa changamoto pia kwa wachezaji wengine kutafakari nje ya box, kuona namna ambavyo wanaweza wakajiongeza, wakaweka vitega uchumi vya kuwasaidia kuendesha maisha, kwa sababu maisha hayakutegemea mpira peke yake au mshahara peke yake kama hivi, inaweza ikawa hayatoshi. Na niseme tu kwamba hiki alichokifanya Kabwili ni matokeo au ni matunda ambayo anayapata ndani ya klabu ya Yanga. Kuna vitu vingi ambavyo anavifanya, anavipata pale tuseme akiwa klabuni. Kuna bonus wanapata, kuna mishahara wanapata, kuna posho wanapata. Kwa hiyo ameweza kujichangisha mpaka kufikia hatua ya kufanya investment kubwa kama hii. Na hii kwake yeye amechangia pia kukuza ajira kwa vijana wengine, kwa sababu hapa naamini hawezi kusimama yeye Kabwili. Kwa hiyo lazima atakuwa ameajiri vijana ambao wataendesha au watakuwa wakifanya biashara hapa dukani. Kwa hiyo tayari amepanua wigo kwa vijana wenzie kupata sehemu ya kujishikiza. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana, na kama uongozi wa klabu ya Yanga nimewakilisha hapa, tutaendelea kumsapoti kwa namna ambavyo tumekuwa tukimsapoti katika kuhakikisha kwamba anafikia malengo ambayo amekuwa anayafikia, na pengine kuendelea kwake kuwepo ndani ya klabu ya Yanga katika misimu inayokuja kumpe changamoto ya kufikiria zaidi kufanya biashara nyingine ambayo itakuwa haihusiani pia na michezo, ili apanue tena wigo wa kuongeza ajira kwa vijana wengine, lakini apanue wigo wa kupata kipato kikubwa zaidi.
Okay, Bumbuli, tunaona msimu mpya unakuja, mnafyatua mawe kila siku. Kidogo nisikize swala kidogo tu. Leo mmemtambulisha Dickson Ambundo. Maswali mengi sana yanaulizwa, maswali yangu mawili tu. Tuisila Kisinda kuondoka, wathibitishie wana Jangwani. Lakini pia Shabani Juma anawasili lini? Maneno mengi yalikuwa yanaongeleka kwamba amesajiliwa Yanga lakini amevunja mkataba, anamfuata mwalimu Florent Ibenge.
Kwanza niseme kwamba tumekamilisha 85% ya usajili wa wachezaji. Tumekamilisha 100% ya signing, kwa maana kwamba kusaini mkataba tumeshakamilisha kwa wachezaji wote wanaotakiwa kusaini Yanga. Lakini usajili kwa sababu unahusisha pia registration ya kuweka majina kwenye system na mambo mengine ya documentation, huo ndo bado unaendelea. Tumesajili wachezaji 10 wa kimataifa, na katika hao 10 tumekwisha tambulisha wachezaji 8, 7. Katika hao 7 watatu hawajatambulishwa. Miongoni mwa hao watatu Shabani Juma ni mmojawapo wa wale ambao hawajatambulishwa rasmi. Lakini tangu tarehe 10 mwezi Juni Shabani Juma alisaini mkataba na Yanga na anaendelea kuwa mtumishi wa Yanga. Lakini tukumbuke kwamba Shabani Juma alipata majeraha wakati akiwa na timu yake ya AS Vita. Majeraha hayo yalimfanya awe nje ya uwanja kwa kipindi kirefu, na sasa hivi yupo kwenye programu ya uponaji. Kwa hiyo anamaliza programu yake tarehe 14 mwezi huu wa 8, na akimaliza programu yake ya uponaji atakwenda kujiunga na timu moja kwa moja kule Morocco, ambako tayari atakuwa anajiunga na timu ya Yanga. Na baada ya kambi ya siku 10 atarejea Dar es Salaam pamoja na wenzie kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kukamilisha maandalizi kwa ajili ya tayari ya tamasha la wiki ya mwananchi ambalo litakuwa tarehe 29. Kwa Shabani Juma ni mchezaji wa Yanga. Hatuna shida juu ya hilo, na wala hizo propaganda zinazoenea mitandaoni huko tunaziacha kama zilivyo. Watu wajue kwamba tangu tarehe 10 mwezi wa 6 alisaini mkataba. Kutambulishwa rasmi hakujafanyika kwa sababu alikuwa na hiyo program ya uponaji ambayo kwa hakika imekamilika na atajiunga na kikosi. Kwenye swala la Tuisila Kisinda, ni kweli tumemuuza, tumefikia makubaliano, tumemuuza, na ndio biashara ya mpira. Kwa hiyo huwezi ukamng'ang'ania mchezaji, kwa sababu hata tungesema tumng'ang'ania aendelee kubaki, mwakani mkataba wake ulikuwa unaisha, angeweza kuondoka akiwa free. Lakini kwa sababu tumeona tunaweza kupata faida, Basi tumemuuza na replacement yake imepatikana kwa mchezaji ambaye ni bora zaidi pengine kuliko Kisinda mwenyewe. Kama wanakumbuka vizuri na wafuatiliaji wa mpira, wakati tunaenda kumchukua Tuisila Kisinda hakuwa first option kwenye timu yake ya AS Vita. Alikuwa ni mtu ambaye anatokea sub mara nyingi sana. Umeona? Au anaanza na anatolewa anaingia mtu mwingine. Sasa tumekwenda kumchukua yule ambaye alikuwa anamuweka benchi Tuisila Kisinda.
Okay.
Na
Bumbuli, watu wengi wanasema kwamba ni doubt ya Kongo. Kwa nini Kongo wamekuja ama wamechukua wachezaji wengi? Tunaona Heritier Makambo, tunaona Fiston Mayele, na tunaona huyu ambaye unamsema kwamba naye anaonekana kama anatokea huko huko Kongo, lakini pia na wachezaji wengine.
Na mwingine.
Kwa nini Kongo?
Kongo wamewekeza sana kwenye industry ya mpira katika kipindi cha miaka 10 mpaka 15 iliyopita. Wamezalisha wachezaji wengi sana, kama ambavyo tulikuwa tunasema mbona makocha wengi wanatoka Burundi, si Burundi, Burundi. Na Kongo waliwekeza sana kwenye vipaji. Ndio maana Kongo waliweza kuchukua chani mara mbili mfululizo kama mnakumbuka, kwa sababu walikuwa na kikosi imara. Kwa wale wachezaji wengi kizazi kile ndo kimesambaa. Kwa hiyo Kongo wana wachezaji wengi. Lakini kama kuna mtu ana wivu kwa sisi kuchukua wachezaji Kongo, na yeye akachukua wachezaji wengi kutoka Zambia au akachukua wachezaji wengi kutoka Malawi. Si tumechukua kulingana na uwezo wao, hatuangalii kwa sababu wanatoka Kongo. Na isiwe tu kwa sababu anatoka Kongo sana Yanga wanachukua sana kutoka Kongo. Tumechukua kutokana na uwezo wao. Alafu ni watu ambao ni watu wa kazi, wanajituma. Kwa hiyo hatujaona sababu ya kusema kwamba kwa sababu ni taifa moja watakuja watafanya hiki na hiki. Hizo ni notion, lakini si tumeangalia uwezo wa wachezaji na tumeona kwamba tunaridhika nao, tumeamua kuwasajili.
Taarifa iliyopo ni kwamba Yanga inaondoka hapa Tanzania tarehe 12 kuelekea katika kambi ya siku 10 Morocco. Pengine hii mambo ni mliigana, maana pia tunaona upande wa pili nao wako.
Yanga wanaondoka tarehe 15 kwenda Morocco. Kama unakumbuka Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuingia makubaliano na Raja Casablanca kwa ajili ya mashirikiano, na tulikuwa wa kwanza kwenda Morocco na tukapenda facilities zilizoko Morocco. Baadaye wenzetu nao wakaenda. Imetokea tu coincidence kwamba na wao walipenda mazingira ya Morocco na wao wakaona wakafanya pre-season Morocco kama ambavyo sisi tulikuwa tumekwisha plan. Kwa hiyo ni coincidence, lakini sio kwamba tunaigana au tunafanya nini. Kama kuigana, basi wao ndio watakuwa wameiga kwetu. Mara nyingi mfalme anapofikiria na malkia huwa anafikiria fikra za mfalme.
Kuna namna yote ambayo umemkumbuka aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara?
Yeah. Haji ni siwezi kusema ni rafiki yangu. Haji ni colleague kwenye kazi. Amefanya kazi hii ya kuhamasisha mpira, kuzungumzia mpira kwa muda mrefu kabla ya mimi kuingia Yanga, na amefanya pia tukiwa naye kwenye hiyo. Kwa hiyo tuna miss zile bato kwamba ni mtu ambaye alikuwa bila kuisema Yanga anaona siku kwake haijaisha. Unaona? Kwa hata tunaonekana sasa hivi Simba wamepoa kwa sababu tu yule jamaa ametoka na kwa sababu hamna mtu ambaye anaisema sema Yanga. Maana unajua ili waweze kuishi wenzetu wa Simba ilikuwa lazima waiseme Yanga. Lazima waizungumzie Yanga. Sasa sasa hivi hatuzungumzi kwa ule negativity ambao alikuwa anauzungumza Haji. Kwa wakati mwingine tuna miss kwamba sasa hizi angekuwa kishatucharula yule bwana. Kwa sababu kuna vitu vinatokea mtandaoni sasa, ingekuwa Haji kishapata story sasa tunazungumza, we ingekuwa Haji kishapata story hapa, kishaenda kwenye mtandao wake kaandika. Kwa hiyo tuna miss vitu kama hivyo, lakini tunaamini kwamba yupo na kama alivyosema mwenyewe atarudi kwenye mpira ingawa hajasema timu gani. Tunaamini atakuwepo na ataendelea kufanya shughuli hizi za mpira. Lakini sasa hatakuwa mtani wa jadi kama ilivyokuwa anaisemea Yanga against Simba au Simba against Yanga. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hilo.
Vipi kama akija kuomba kwenye nafasi ambayo upo kwenye idara yako ya habari awe pamoja na wewe kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ili uweze kupata kazi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sharti la kwanza kabla ya digrii, kabla ya kitu kingine chochote, lazima uwe Mtanzania. Umeelewa? Kwa hiyo na Yanga hivyo hivyo, ili uweze kupata kazi Yanga, sharti la kwanza kabla ya mambo mengine yote lazima uwe mwana Yanga.
Sio Mtanzania tu mwana Yanga.
Yani kwamba hiyo nimekutolea kwa mfano, kwa Tanzania ni hivyo na kwa Yanga tumekopi hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima uwe mwana Yanga ili uweze kufanya kazi Yanga. Kwa hiyo there's no way ambayo Haji anaweza kuja kufanya kazi Yanga.
Swali langu kwako, nataka kujua Hassan, misimu hii minne mmekuwa mkiwaambia wapenzi na mashabiki mnatengeneza timu, na msimu huu mmekuwa ni usajili wa wachezaji Ambao umesema ni 10 wa nje, na tuamini tena mnatengeneza timu au waendelee kusubiri mashabiki wenu kwamba mpo kwenye matengenezo ya timu?
Kwanza wewe ni muongo, kwa sababu hakuna misimu minne ambayo Yanga walisema wanatengeneza timu.
Kwa nini? Mara nyingi mmekuwa mkiachia wachezaji.
Wewe ni muongo. Na mimi sipendi watu wanaopotosha. Umeelewa? Yanga msimu wa kwanza ambao msimu wa kwanza walikosa kombe. Kombe lilivyotoka kwao, walivyolichukua Simba kutoka Yanga yani. Yanga alikuwa title contender. Sawa? Yanga alikuwa anapambana kuchukua ubingwa. Na kumbuka alizidiwa kwa pointi chache mno. Msimu wa pili ambao Yanga ilikuwa haina mdhamini Yusuf Manji, walikuwa na kikosi ambacho kilikuwa kina Heritier Makambo. Kumbuka Yanga kulifanyika tu hujuma hujuma dakika za mwisho mwisho zile, wachezaji wengine walikuwa wameshasajiliwa Simba wakagoma kucheza, wengine sio walikuwa wakawa wanagomea gomea mechi, Yanga akakosa ubingwa. Msimu uliofuata watatu ndio ulikuwa msimu ambao Yanga anasema tunakwenda kutengeneza timu, baada ya Mwenye Zahera kusema naachana na wachezaji hawa, nataka nilete wachezaji kama 10 au 7 ili nitengeneze kikosi. Ndio msimu wa 2019 na 20 ambao ndio kikosi, ndio timu hii ilikuwa imeingia na sisi na Dr. Mshindo Msola. Kwa hiyo baada ya hapo timu haikuwa katika muunganiko mzuri. Bahati mbaya tuliowaleta wengine hawakufiti, hawakuleta kile ambacho tulikukusudia. Wengine waliondoka dirisha dogo, wengine walikuja dirisha, wengine waliondoka baada ya dirisha kubwa. Ndio tuliondoa hapa akina Kevin Yondani, akina Juma Abduli, akina Shishimbi na nani na nani. Tumekuja kuleta wengine wapya kwa ajili ya kujenga kikosi kipya. Ukiangalia maingizo yaliyoingia sasa hivi sio ya ujenzi wa timu. Ni kwamba tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kwa hiyo tunahitaji kuwa na kikosi kilicho imara. That's it. Sio kwamba tumesema tunakwenda kujenga timu. Kwa hiyo usiwadanganye watu kwamba katika misimu minne sisi tulikuwa tunajenga timu. Ni msimu mmoja na ndo kauli moja iliyotoka, tunakwenda kujenga timu baada ya kuwa tumeondoa wachezaji 14 tukasajili wachezaji wengine karibu 16.